Nasaha24 TV.
Mfungaji mpaka anapofikia muda wa kufuturu au muda wa kufungua kinywa. Kwa hiyo mfungaji bado una nafasi kubwa sana ya kuendelea kumwomba Mwenyezi Mungu mchana wote ambao unakuwa kwenye funga, bado dua yako haina pazia baina yako na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mradi uwe na yakini na kile unachokiomba na unategemea, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'an, wa idha salaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani. Aliambiwa Bwana Mtume, wa idha salaka ibadi, wanapokuuliza waja wangu kuhusu mimi, fa inni qaribun, basi mimi nipo karibu na wao, ujibu da'wata da'i, na ijibu dua ya muombaji, idha da'ani, pale anaponiomba. Kwa mfungaji una nafasi kubwa sana ya kuomba dua katika mwezi wa Ramadhani, na katika siku yote ambayo unakuwa umefunga, nafasi yako ya dua ni kubwa. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, nafasi tusipoteze. Lakini mtu wa tatu, Bwana Mtume anasema da'watul madhlum, dua ya mwenye kudhulumiwa. Hawa watu watatu dua zao hazina pazia na Mwenyezi Mungu huzipokea moja kwa moja. Mtu wa kwanza kiongozi mwadilifu, lakini mfungaji aliyefunga saumu yake mpaka wakati wa kufuturu, na mtu ambaye amedhulumiwa, kwa sababu anasema itaqi da'watal madhlum fa inna da'watal madhlum laisa bainahu wa baina Allahi hijab, iogope dua mwenye kudhulumiwa, kwa sababu mwenye kudhulumiwa baina yake na Mwenyezi Mungu hakuna pazia. Vile vile wewe uliyefunga saumu yako, basi ni vizuri tukatumia nafasi katika mwezi wa Ramadhani, wakati tumefunga saumu zetu, tukaomba dua. Na dua nzuri ya kuomba kwanza kabla yote ni Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni, kumwomba msamaha Mwenyezi Mungu, sababu mengi yanapita, mengi tunayafanya, lakini unaomba dua kuomba msamaha Mwenyezi Mungu, afuendelea kuomba dua zako zile. Kwa hiyo nafasi tunayo kubwa, ibada ya mwezi wa Ramadhani imekuja na mambo yake mengi na kheri zake nyingi. Mojawapo ni kuomba dua mchana wa Ramadhani, lakini na pale unapokwenda kufungua kinywa, basi ukaomba dua vile vile, ujue dua yako pale Mwenyezi Mungu huwa anaipokea moja kwa moja.
Suratul An'am na yenyewe imesomwa leo, ambaye kwa utaratibu wa mashafu ni sura namba 6 na yenyewe ina aya 165. Sema aya zake ni fupi fupi sana. Ndugu zangu, yaliyozungumzwa katika Suratul Maida ni sheria tupu, ni kanuni, ni taratibu, ni nidhamu na hukumu. Kwa hiyo Suratul Maida kwa kweli imetukumbusha mambo mengi sana. Ukisikia hukumu ya mwizi anafanyaje akiiba, iko katika Suratul Maida. Wasariqu wasariqa, mwizi wa kiume na wa kike, wa kiume na wa kike, nini wafanyiwe? Sheria imelala pale. Wanaohitaji sheria ya dini, nendeni mkasome Suratul Maida kuhusiana na wezi. Lakini sio hilo tu, halali na haramu vimeelezwa katika Suratul Maida. Imeelezwa habari ya pombe, imeelezwa habari ya nyama za nguruwe, zote hizo uharamu wake iko ndani ya Suratul Maida. Lakini sio hilo tu, imeelezwa uharamu wa kamari, imeelezwa habari za ushirikina, kutazamia na kupiga ramli, zote zimeelezwa katika Suratul Maida. Na Allah anasema fajtanibuhu, hebu acheni, komeni hiyo tabia. Leo tabia zile ambazo zimetajwa katika Suratul Maida, innamal khamru wal maisir, imetajwa na imamu wetu leo hapa kwa kumalizia zile aya katika Suratul An'am. Hakika ya pombe namba 2, kamari namba 3, kuabudu mizimu namba 4, kupiga ramli, rijsun min amali shaitani. Allah anasema ni uchafu, ni amali za shaitani, fajtanibuhu, acheni hiyo tabia. Wanaambiwa Waislamu hapo, lakini Waislamu wa leo wameingia kwenye baadhi ya vitu hivi vinne. Pombe hawanywi, pombe hawanywi. Waislamu hatuwezi kusema wanakunywa pombe, ila atakayejizima data atakunywa, lakini Waislamu pombe hawanywi. Ila Waislamu kilichowasibu na wakaingia kwenye balaa kubwa leo mpaka misikitini, masala ya kamari. Waislamu wanacheza kamari, na kamari yenyewe unacheza vipi? Inawezekana uchezi direct, lakini unacheza indirect, unasapoti kamari. Leo kuingia msikitini na t-shirt imeandikwa aina fulani ya pombe, ukaingia naye msikitini, mwenyewe unajisikia haya kwamba nitaswali vipi na t-shirt ina nembo ya pombe, lakini hushangai kuingia na t-shirt ina nembo ya kamari. Nembo za kamari mnazifahamu eh?
Maneno ya kamari mnayafahamu, eh? Sitaki niyataje, lakini kila mmoja anajua t-shirt tunazozivaa kwa ajili ya timu mbalimbali, ni wazalendo, ni wakereketwa, tunazipenda, lakini ndio zina nembo za kamari. Nini cha kufanya? Fajitanibuhu, acheni kuvaa hizo t-shirt, hasa hasa mnapokuja msikitini na hata huko nje. Hatuna haja sisi tuwe mabango ya kutangaza biashara za watu ambazo ni biashara haramu. Katika Suratul Maida Allah ametaja pombe, kamari, ushirikina, kufanya ramli pamoja na kuabudu masanamu. Vyote hivi ni uchafu, ni amali za sheitani. Waumini wa kweli wanaambiwa acheni hiyo tabia, na sisi tunasema ya Rabbi, tunaiacha hiyo tabia. Kwa hiyo basi tutosheke na ujumbe huu ambao unasomwa siku zote kwenye Qur'ani. Sema tu kwa sababu mara nyingine hatufahamu yanayosemwa, basi tunaona ni kawaida sana, lakini makemeo ni makubwa sana. Suratul Maida ikaelezea habari ya kukataa hukumu ya Allah, wa man lam yahkum bima anzala Allah, zimetajwa zikarudiwa mara tatu. Wa man lam yahkum bima anzala Allah, yeyote anayekataa hukumu ya Allah, faulaika humul kafirun, faulaika humul fasiqun, faulaika hum adh-dhalimun. Zimetajwa zimefululiza zile. Yeyote anayesema kwamba mimi sheria ya Mungu hapana, naona kama inaonea watu, sheria nzuri ni sheria ya binadamu, wewe umekataa hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni bora ufuate hiyo sheria ya mazingira, lakini ya Allah usiikatae, uikubali moyoni, mazingira yako tu ndio yamekubana. Lakini kuna mtu mwingine anathubutu kabisa kutamka kwamba mimi masala ya mirathi sijui kurithishwa na sheria ya dini. Sheria hii inakandamiza watu, inaonea baadhi ya jinsia, hususan wanawake. Kwa hiyo nini, naenda kwa Pilato kule ndio sawa kwa sawa. Wewe umekataa hukumu ya Allah, utakuwa dhalim, utakuwa fasik, utakuwa kafir. Tutaweka uso wetu wapi ikiwa sura zinasomwa leo kuhusiana na hukumu ambazo Allah ameleta kwa usawa katika hii dunia, watu wahukumiane kwa haki. Lakini mwisho, sio katika aya zote kiupekee, Allah akasema kwa makemeo makubwa sana jana. Kuna aya ilisoma unaweza ukashtuka, Allah amekasirika, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, mna matatizo gani nyinyi? Man yartadda minkum an dini fasawfa yati Allahu biqaumin, yeyote ambaye hataki sheria ya dini hii ya Kiislamu, hataki kanuni zake, hataki kupractice Uislamu, fasawfa yati Allahu biqaumin, ni hivi punde tu atawaondoa wote, alafu ataleta watu wengine, yuhibbuhum wa yuhibbuna, wanampenda Allah na Allah anawapenda. Kwa hiyo sisi tuwe miongoni mwa watu ambao Allah anawapenda na sisi tunampenda Allah, na tusizikatae sheria na hukumu za Allah kwa ndimi zetu, tutakuja kupata hasara.